Shalom, shalom. Mungu wetu akubariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Leo hii ningetaka nikufunze ndoto tano ambazo zinaashiria ya kwamba Mungu anataka ufuate mwelekeo atakaokupa mwongozo kwa ajili ya mwaka huu unaokuja ama mwaka mpya. Kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 inasema hivi ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu anataka kukushauri, jicho lake likutazame, anataka kuoneshe njia utakayofuata kwa mwaka tunaoingia, kwa maana kwamba anataka kuona mafanikio. Unapokuwa na mwelekeo maishani, basi utakuwa na mipaka. Kuna sehemu ambazo huwezi ukaenda. Mahali unapoelekea ni mahali kuna nafasi, mahali unapopaswa kuwa. Unapokosa mwelekeo, basi utaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Alafu pia elewa hii, unapokuwa na mwelekeo maishani, basi umehakikishiwa ulinzi wake Mungu. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota ukiendesha gari mpya ama unaendesha gari, ni gari mpya ndio unaona unaendesha gari, iwe hauna gari ama haujui kuendesha gari, lakini kwenye ndoto unaona ukiendesha gari ama uko ndani ya ndege unasafiri. Ndoto hiyo ni nzuri na kuzungumzia ya kwamba Mungu anataka ukachukue hatua mpya maishani. Usifanye vitu kama ulivyofanya mwaka huu, usifanye vitu kwa namna ambao ulikuwa ukifanya na ukupata matokeo. Anataka umtegemee. Alafu pia anakuzungumzia kwamba anataka uchukue hatua. Chukua hatua, toka pale ulipo. Kitabu cha Wafalme wa Pili 7, wale wenye ukoma wanne wakasema tukikaa hapa tutakufa, wacha tuende jeshi la Washami wakituhifadhi tutaishi. Kwa hiyo ni ndoto Mungu anakuambia unahitaji kuchukua hatua. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unajiona uko kwenye nchi ambayo hujawahi enda, uko kwenye nchi ambayo hujawahi enda, ama ni nchi tofauti na pale ulipo, ama mji tofauti. Basi ndoto hii inakuzungumzia Mungu anataka ukajifunze mambo mapya, anataka uende sehemu tofauti na pale ulipo. Kama biashara iko inafanya vizuri, basi Mungu anakuambia ni wakati wa kubadilisha location. Nenda mahali papya, fanya vitu kwa namna tofauti, jifunze mambo mapya kama unahitaji kuona matokeo mwaka mpya. Alafu pia tutajifunza na tunaweza tukajifunza na nani, Ibrahimu anaambiwa toka kwa watu wenu, toka kwa jamaa yako, nenda hadi nchi nitakaye kuonesha. Kwa hiyo ni ndoto nzuri. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota na watu wapya. Unaona watu wapya hujawahi kutana na wao, lakini kwenye ndoto unaona unakutana na watu wapya. Basi ni ndoto nzuri. Mungu anakuzungumzia ni mwaka unaoingia, ni mwaka utakutana na watu wapya, utapatana na marafiki wapya. Mungu anataka kukutana na watu wapya ambao wataweza kuboresha maisha yako, wataweza kukupea wazo, ideas kuhusu mambo fulani maishani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9:17 na 18 kuhusu Anania, hakuwahi mkutana na Petero, lakini kwenye ndoto aliona, baadaye ikabidi wakutane. Kwa hiyo ni ndoto nzuri sana. Alafu pia ndoto nyingine ya nne ni ndoto ambayo unaota ukikutana na watu ambao hujawahi kutana nao, lakini katika ile ndoto unaona mnaongea, mnakubaliana. Basi ndoto inakuzungumzia Mungu atakuelekeza kwa watu wapya, watu wazuri watakao boresha maisha yako, watu ambao mtaongea mambo, mtafanya mambo pamoja pasipo ugomvi na mambo yatakuwa sawa. Ndoto ya tano ni ndoto ambayo unaota na hii ni ajabu, ni ndoto ya shangaza kidogo. Ni ndoto ambayo unaota unapigana na marafiki zako, unapigana na boss wako, unapigana na watu fulani ambao ni wa karibu na wewe. Basi ndoto hii inakuzungumzia, inakupa mwelekeo kuhusu mwaka unaenda. Unahitaji kuwa mwangalifu. Mungu anakuzungumzia, huenda hawa watu hawatakufaa, hawa watu ni wakati wa kutengana na wao, ni wakati wa kuwaacha, maana anataka lete watu wazuri kwa maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 13, Ibrahimu anatengana na ndugu yake Lutu.
Kulikuwa na ugomvi kati yao, lakini baadaye ikabidi wakatengana, na walipotengana ndipo Mungu alinena. Mungu alinena, kuna watu unawaona wanakufaa, ila mwaka ambao unaingia Mungu atawaondoa akuletee watu ambaye yeye anataka wawe kwa maisha yako. Naomba usikize hii. Sio watu wewe unataka, ni watu ambao Mungu anawataka wawe maishani mwako. Sio mahali wewe unataka kwenda, ila ni mahali Mungu anataka uende. Sio kile unataka kufanya, ni kile Mungu anakuongoza ukakifanya. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii. Ni mchungaji wako Peter Shaban Njihia. Shalom.